Asante. Kwa majina naitwa Leonidi Nemes Tairo, ni mwenyekiti wa vijana wa Ngome ya ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam. Ikiwa kama wiki ya vijana, tarehe 12 mwezi wa 8 ilikuwa ni wiki ya vijana, na vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, chama cha ACT Wazalendo, tulikuwa tumepanga kufanya tukio la kwa ajili ya kufanya usafi katika hospitali ya Temeke pamoja na kuchangia damu kwa hiari na kuwaona wagonjwa wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo siku hii ya leo tumetimiza azma yetu ya kufika katika hospitali hii ya Temeke, ambapo vijana wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na wanachama tumefika katika hospitali hii kwa ajili ya kutoa huduma pamoja na kuchangia damu na kutoa mahitaji kwa watoto.
Pengine labda nini ambacho kiliwasukuma hadi mkafika hospitali ya Temeke? Hospitali zipo nyingi.
Tumefika hospitali ya Temeke kwa sababu kwanza kwa mazingira, lakini vile vile tumefika hospitali ya Temeke kutokana na uhitaji wa bibi afya ambaye alitupa maelekezo kwamba kuna mahitaji, lakini akatuomba tuweze kufika katika hospitali hii. Lakini vile vile tumefika hospitali ya Temeke kwa ushauriana kama vijana, tukaona hospitali sahihi ya kwenda kulingana na mahitaji yake ni hospitali ya Temeke. Hii ikatupelekea sisi vijana kufika leo hospitali ya Temeke.
Pengine labda nini ambacho mmekilenga zaidi nyinyi kama vijana kwa wiki hii ya mwananchi ya vijana duniani?
Katika siku ya kusherekea vijana duniani tumekilenga hasa na sisi kama vijana kuonyesha mchango wetu katika jamii. Unafahamu kabisa wazi kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo watu wanashindwa, wanakosa huduma ya kupata mahitaji hospitalini. Kwa sisi vijana tukaona katika kusherekea siku hii ya vijana isitupite bila vijana kuhakikisha tunaweza tukagusa mioyo ya wale ambao wana machangamoto mbalimbali, lakini vile vile kuwafikia vijana wote, wagonjwa wote ambao wana mahitaji.
Ndio, mmefanikiwa kwa kiasi gani katika hili?
Na mshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nawashukuru uongozi wa chama cha ACT Wazalendo na vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika kutimiza azma yetu hii sisi kama vijana wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa baadhi ya viongozi ambao wameona umefika maeneo haya, pengine wao wametoa ushirikiano kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba wanafanikiwa hivi?
Nashukuru kwa swali zuri mwandishi wa habari. Uongozi wa ACT Wazalendo taifa na mkoa wametoa ushirikiano wa karibu sana katika kuhakikisha sisi tunafanikisha jambo hili, ikiwa ni pamoja na ushauri. Kama unavyojua wale ni sisi tuko chini yao. Kwa hiyo wametupa ushauri, wametupa maelekezo mbalimbali mpaka unavyoona sasa hivi tukio hili linafanikiwa kwa kiasi hichi. Tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa ACT Taifa na ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam na wanachama wote kwa ujumla.
Ndio, pengine labda kwa sababu mmelifanya hii mwaka huu, itakuwa ni mwendelezo ama ndo itakomea hapa hapa?
Hapana ndugu mwandishi wa habari, kwa kweli hii ni mwendelezo wa ACT Wazalendo vijana mkoa wa Dar es Salaam katika kuhakikisha tunafanya shughuli mbalimbali za kujitoa katika jamii, ikiwa ni mojawapo kama hivyo kuchangia damu. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matukio kwetu sisi vijana wa mkoa wa Dar es Salaam katika kuhakikisha tunawagusa jamii na mahitaji mbalimbali ambayo yanawakabili.
Tutarajie nini kutoka kwenu katika misimu inayoendelea, yani katika nyakati kama hizi za siku ya vijana duniani?
Ndugu waandishi wa habari, tutegemee sana mambo makubwa na mazuri kutoka ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunagusa na tunawafikia vijana Tanzania, Dar es Salaam, popote pale watu wenye changamoto mbalimbali. Sisi kama vijana tumejipanga kuhakikisha tunawafikia na kuweza kutoa huduma yetu na kuweza kutoa huduma kama vijana wa mkoa wa Dar es Salaam.
Asante. Kwa majina naitwa Juhudi Nyambuka, ni mwakilishi wa hospitali. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, tunashukuru sana ACT Wazalendo kupitia kamati ya Ngome ya Vijana kwa ujio wao kwa hospitali yetu.
Wameguswa, wamejali. Sasa unajua hospitali ziko nyingi Temeke, lakini wameguswa na hapa. Kwanza kwa kuja kufanya usafi na sisi leo toka asubuhi, lakini zoezi la pili la uchangiaji damu, na zoezi la tatu ni ile ambalo wameguswa baada ya kuambia kuna mtoto ambaye ametelekezwa, na wameguswa kwa ajili ya kuweza kutoa chochote kwa ajili ya mtoto huyo. Tunasema asanteni sana, Mungu awarudishie pale mnapotoa. Sisi wajibu wetu tunaendelea kutoa matibabu. Tukipata support kama hizi zinazidi kutupa nguvu ya namna gani tuendelee kuhudumia wale ambao wana mahitaji maalum. Asanteni sana, tufikishieni salamu kwa viongozi wengine. Asante. Vijana nawasihi vijana wengine vikundi mbalimbali kufanya kama ambavyo wenzao wamefanya, kuja kushiriki. Hospitali ina mahitaji mengi. Tunapokuja tukafanya usafi, tukashiriki kutoa damu na mambo mengine ya kijamii, yanatupa nguvu zaidi. Na najua wako wengi labda hawajui namna gani ya kufika, basi wafike hospitalini hapa kwenye uongozi watapata maelekezo ya namna gani ya wao kushiriki kwa chochote kile ambacho kipo. Kile wanachokitoa hata kidogo kina thamani katika hospitali yetu. Kwa hiyo ni wasihi vijana na makundi mengine mbalimbali kwa ajili ya kuja kushiriki matukio ya kijamii kama haya katika hospitali zetu, zina mahitaji makubwa mno ya mambo kadhaa kama haya. Asanteni, karibuni wote ambao mnahitaji kuja kufanya shughuli zote za kijamii au matendo ya huruma katika hospitali yetu. Asante.